For our walk in this world, they resound.
I'm sharing a message entitled, Can God Trust You? Can God Trust You? I know we all trust in God, but today I want to share with us, can God trust you or trust us? You know, trust is very, very important in this life. Basically, trust is a foundation. If you go in marriage, a marriage without trust cannot work very well. Bwana asifiwe sana. Amen. The spouses need to trust one another. Children need to trust their parents. Trust is very, very important. If you go into our places of work, the employer must trust the employee, and the employee must trust the employer. If there is no trust, na inajua it is a headache to some of you ambao muko na mabiashara na mumeandika watu ambao you don't really trust them. Inakusumbua kwa sababu haujui kama aliiba pesa ama aliiba the goods ambazo zinauzwa katika biashara. Even in ministry, we need people who can be trustworthy. Na hivyo ndivyo Mungu alimwambia Musa, Exodus 18:21, that you have to look for men who are trustworthy. There are people who have ability, but they are not trustworthy. They are able to do something, but you cannot trust them. Trustworthy is more important than ability. Hauwezi kuleta tu mtu kwa sababu katika maisha yako ako na uwezo. Let me give you two testimonies. These are real life testimonies ambazo zilifanyika na watumishi wawili tofauti wa Mungu. The first servant of God was aged 70 years. Na Mungu akamtokea, alikuwa ameserve for 40 years. Katika hiyo miaka 70 alikuwa ametumikia Mungu for 40 years. Mungu akamtokea usiku, akamwamusha, akamwambia, there is an assignment I want to give you concerning the nation. Sasa akaanza kusumbuka kwa sababu katika mawazo yake alikuwa ameanza kujiambia, I am retiring ama I am handing over. Sasa wale vijana vijana ni wengi wafanye hii kazi ya Mungu, nimefanya miaka mingi. So akaanza kuambia Mungu, si ungetafuta vijana hawa barubaru, they may run with this mandate. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Mungu, si nimekutumikia miaka hii yote 40, si nilikuwa nafikiria sasa at least I need to go slow. At my age you are giving me such a mandate. Why? Mungu akamwambia, the reason I'm giving you this mandate is because I can now start trusting you at 70. That means people can serve God for many years, but God have never ever trusted in them. Praise the name of the living God. Mtumishi wa pili naye Mungu akamzungumzia, akamwambia, there is something I want you to do for me. I want you to put up an institution of training my people. Na Mungu akamwelezea mahali ambapo atanunua shamba na atajenga. Na mahali pale palikuwa ni kichaka, ni mahali ambapo hakuna barabara. Mungu akamwambia, hapo ndio nataka ununue unijengee. Yule mtumishi akamwambia Mungu, for heaven's sake, Mungu sio ni kama kutupa pesa. Sasa kwenda huko kichakani kufanya hiyo kazi si ni kama kupoteza? Mungu akamwambia, hautatumia pesa yako, ni mimi nitakupatia pesa ya kufanya hiyo kazi. Lakini akauliza Mungu, kwa nini unanituma huko kwa kichaka? Mungu akamwambia, wewe ndiye watano kuambia. Nimeambia wengine wanne wakakataa. And the reason I'm telling you is because I trust you. Praise the name of the living God. He obeyed. Akaenda akanunua ile shamba na akajenga. Wakati alipojenga, this is in US. Wakati alipojenga, The government ikakaa chini na wakadecide, kwa sababu walikuwa wanataka kupanua barabara, wakadecide that the freeway, hapa tunaziita highway, itapita tu, yani ilipita kwa gate ya mahali ambapo alikuwa amejenga. Praise the name of the living God. The land became so strategic and very prime just because he obeyed God. Praise the name of the living God. Amen. The question I'm asking you today, can God trust you? Praise the name of the living God. I want to tell you, the greatest challenge we have is for men and women who can be trusted by God. Praise the name of the living God. I want us to read the Bible in the book of First Thessalonians. First Thessalonians chapter 2 from verse 4. On the contrary, we speak as men approved by God to be entrusted with the gospel. We are not trying to please men, but God who tests our hearts. This is Apostle Paul speaking, that God has approved us, that he can entrust us with the gospel. I want you to understand, brethren, that the gospel is a trust. Ndio Mungu akuaminie Injili, lazima kwanza akuhesabu ya kwamba wewe ni mwaminifu na utafanya kile ambacho amekuaminia. You know there are very many men preachers today. Praise the name of the living God. Even when people are serving in the church, there are people who serve to be seen. There are people who serve to be noticed. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Can somebody declare, I refuse to be a man pleaser? Hallelujah. First Timothy. Let's go in the book of First Timothy. Timothy 1 from verse 8. But we know that the law is good if one uses it properly. We also know that the law is made not for the righteous, but lawbreakers and rebels, the ungodly and sinful, the unholy and irreligious, for those who kill their fathers and or mothers, for murderers, for adulterers and perverts, for slave traders and liars and perjurers, and for whatever else is contrary to the sound doctrine. Verse 11, that conforms to the glorious gospel of the blessed God, which he entrusted to me. Praise the name of the living God. Wakati Mungu ametuaminia injili hii, wakati wowote Mungu amechagua mtu yeyote, lazima make sure ya kwamba mtu huyo atatimiza kile Mungu ameweza kumwambia akaweze kutimiza. In the same book of Timothy, 1 Timothy chapter 6 and verse 20, listen to what Paul is telling Timothy. The Bible says, 1 Timothy 6:20, Timothy, guard what has been entrusted to you, to your care. Turn away from godless chatter and the opposing ideas of what is falsely called knowledge. Paul is telling Timothy, guard what has been entrusted to you. Bwana asifiwe sana. If God counts you faithful, he is going to entrust something, an area, an assignment to your life. You must prove trustworthy because you are the bride of Christ. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nilikuwa naangalia maeneo tofauti ambayo Mungu anaweza kututrust katika maisha yetu. Na ningetaka tuangalie maeneo kadhaa ambayo Mungu anaweza count us trustworthy. Na ningependa uangalie mambo haya na neno hili katika maisha yako, because I believe this message ni Mungu anataka kubariki watu. But he is asking, who can I trust? Sijui kama unajua ya kwamba Mungu ameumizwa na watu wengi.
Na haijaanza sasa. Even in the Bible times, kama wakati wa Saul, Mungu alisema, "I am grieved that I chose Saul to become a king." Yaani imagine Mungu akisema ya kwamba ninahuzunika kwa sababu nilimchagua Saul awe mfalme wa Israeli. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alikuwa ameumizwa na rebellion ya Saul. Alikuwa amejeruhiwa na kiburi cha Saul. Na hata siku ya leo, wapendwa, nataka niwaambie kwamba Mungu ameumizwa na watu wengi. Mungu ako na hisia. Anaweza kufurahi, anaweza kukasirika, anaweza kusikia vibaya. Praise the name of the living God. Na kuna watu wengi Mungu aliwaamini. Mungu aliwategemea, akawajenga, akawainua. Alikuwa amewatrust ya kwamba watatimiza kusudi lake. Lakini alipofanya mambo haya yote, wali end up kumuasi, fanya kinyume na mapenzi ya Mungu. May God help me to be trustworthy to him. Praise the name of the living God. Kuna wafanyibiashara wengi walililia Mungu wakati walikuwa chini, wakafanya maagano na Mungu ya kwamba Mungu, utakaponibariki nitakutumikia na mali yangu, nitakutii. Lakini wakati Mungu aliwajenga, wakafika mahali wakasikia ya kwamba they are untouchable. Mahali wamefika wanaweza kufanya chochote wanachofikiria. Mungu akabaki kuhuzunika na wao. Watu wengi ambao Mungu alikuwa amewategemea wamegeuka wakamwasi. Na siku ya leo kuna wengi Mungu amewaacha. Angewaaminia mambo makubwa, angewaaminia neema, angewaaminia kibali, angewaaminia fedha na utajiri, lakini Mungu akiwaangalia anasema they are not trustworthy. I cannot risk. I cannot trust them. We are so many pastors. We are so many bishops. We are so many apostles. But how many can God trust? How many can find God's approval? People that he can have confidence in them. That I have confidence in this man. I have confidence in this woman. That whatever I assign him to do, he will do it with diligence. He will do it with commitment. He will do it with passion. Praise the name of the living God. Hallelujah. There are few who are trustworthy. And the question today, can God trust you? Can he trust you with the anointing? Because he had trusted other people with the anointing, but they used the anointing for merchandise, to make money. Kuna watu Mungu aliaminia upako, lakini yule upako alipowaaminia walikuwa na roho ya Gehazi. Unaona mtu kama Elisha, Naaman anakuja kwake, amebeba vitu, dhahabu, manguo, lakini anaapa, anasema mimi sitaguza hizi vitu ambazo Naaman ameleta hapa. I will not touch anything. But Gehazi anasema, hai, how can my master leave all these treasures? Huyu bwana wangu kwa nini aache hizi vitu? Hata wewe kama ungekuwa Mungu, can you trust Gehazi with the anointing? Can you trust Gehazi with the mantle of Elisha? You can't. Because you see the heart. You see the motive. It is different. Yes, we are in the verge of a great revival. We are in the verge of a great outpouring. But how many can be trusted with the anointing? How many can be trusted with the grace of God? How many can be trusted with the favor of God? Praise the name of the living God. Can God trust you? The problem is not God. The problem is us.
That we are not trustworthy. And we need to pray for our hearts, because trust is about the heart. Praise the name of the living God. The Lord, help me to be trustworthy, to be dependable. Huh? That whatever you want to do through my life, I'm somebody who is dependable. I am not a moody person. I am not a circumstantial person, that circumstances are going to hinder me to do what you have called me to do. No. Mungu hawezi kukutilia mafuta alafu wewe ni mtu wa mamoods. Are you dependable? Can God depend on you? Because hata wewe hauwezi kupatiana treasures zako mahali ambapo hauna tegemeo. Mungu hawezi patiana hazina zake kwa mtu ambaye hawezi kutegemewa. Jina la Bwana ipewe sifa. Lazima uwe mtu ambaye anaweza kutegemewa. Jina la Bwana ipewe sifa. So trust goes beyond sinning. There are people who are good. They don't commit any sin. But God cannot trust them. Sio kwa sababu ni washerati, sio kwa sababu kuna dhambi wamefanya, hapana, lakini maisha yao vile huwa wanakaa, Mungu anaangalia anasema huyu siwezi kumtrust. It's not about that you are a sinner. You are not a sinner. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini Mungu anaona huyu siwezi kumtegemea. God is looking for trustworthy people. Praise the name of the living God. Trustworthy people ambao wanaweza kutegemewa. People who are risk takers. Ona Paul, watu wanajifunga na mshipi, wanasema Prophet Agabus anasema ata mwenye huu mshipi akienda Jerusalem atafungwa kule na atapigwa. Prophecy inatoka. Lakini Paul anasema kwa nini mnanivunja moyo? Mimi niko tayari kwenda Jerusalem, sio tu kupigwa, hata kama nitauawa. I'm ready for anything. I can risk my life for this gospel. Praise the name of the living God. Wengine tunaomba revival hapa na Mungu angetaka uende mataifa ambako hakubebwi Biblia, ambako hakutajwi Yesu, ambako unaweza kuuawa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Can he trust you that you are ready to take any risk because of the gospel? Or you just want the anointing to enjoy? Who told you the anointing is for you to feel good? The anointing is for assignment. It is for mandate. It is for people who are ready to do the task. Mungu anaweza kuaminia neema yake kweli. Jina la Bwana ipewe sifa. Can you be entrusted with money? You know, money is one of the greatest tests to many people. Watu wengi wakipata pesa wanabadilika. Vile ulikuwa unawajua. There are people here you just give them maybe few millions of shillings na hautajua ni mtu yule ambaye ulikuwa unajua. Pesa imembadilisha kabisa. Mungu hataki watu ambao wanabadilishwa na vitu. Ha? Mungu angetaka watu ambao wawe na cheo, wasiwe na cheo, wawe na pesa, wasiwe na pesa. Paulo anasema nimejua kuishi kwa wingi na nimejua kuishi kwa upungufu, na ni mimi yule yule, sibadiliki. There are many people, they will be changed by money. Praise the name of the living God. That means today they are available. Today they are very humble because they don't have anything. But wait until they get a lot of money in their lives. They become proud. They become arrogant. They forsake their position of the work of the ministry. They don't care anymore about their mandate. Money has changed so many people who are called by God. Can God trust you with money? Can he trust you with wealth? Ya kwamba pesa, utajiri hautakubadilisha, cheo haitakubadilisha. Kuna watu wengine wakipata cheo, kiburi, arrogance itakuwa nyingi katika maisha yao. And that is why they cannot be trusted by God.
Watu wengine Mungu akitaka kuwatumia wawe financiers, lakini akiwaangalia they are not even faithful with the little. Pesa ile kidogo hawajakuwa waaminifu. You are still struggling to give your 10% of 10,000. How will God trust you with millions of shillings? And the Bible says, whoever is trustworthy with little, he can also be trustworthy with much. Can God trust you with money? Can you be faithful to give? Can money change you? Some men here, if they get money, they are going to divorce their wives. Kuna wadugu hapa unaona wapole hapa na wamejazwa na roho, na ni shida tu imewaweka hapa, ni shida tu imewakamata hapa. They are very good and holy. Praise the name of the living God. Wait until God gives them a lot of money. Ndio naambia hata mke wake, wewe hata sionai kama unajua kuoga. Sasa hii makucha umeachilia hapa kama ya fisi, sasa unakaa namna gani? Na zamani hakuwa na problem. Wakati hakuwa na pesa hakuwa na shida. Lakini sasa vile pesa imeingia, imeanza kumsumbua. Kwa sababu amejua sasa hakuna mahali hawezi enda, hakuna mahali hawezi kuingia. These are people who are not trustworthy. Praise the name of the living God. And God cannot trust them with money. Tembea na baiskeli uende mbinguni. Praise the name of the living God. Kwa sababu ukipatiwa zitakutoa katika ufalme. Can God trust you with money? Can God trust you with the opposite sex? Je, Mungu anaweza kukuentrust aseme huyu ndugu ninajua ya kwamba hawezi kupita mipaka inapokuja wanawake. Huyu dada najua yeye sio mtu wa kusukumwa sukumwa, hawezi kuwa enticed. Huyu sio dada wale wanakuanga seduced haraka, hawezi kupita mipaka. Can God trust you with the opposite sex? Because when God is blessing you, so many things will happen. People will come to you. You find favor. Bwana asifiwe sana. People will be there at your service, whatever service you need. So if you don't know how to keep boundaries, if you cannot be trusted, praise the name of the living God. Mungu atakuamini namna gani? Atakutegemea namna gani? Can God trust you that he can send you to the nations and no one can change you? Mungu anaweza kukutuma mahali popote katika dunia hii na bado utarudia mke wako ukiwa safi. Bado utarudia mume wako ukiwa safi. Uwe mwanamke mfanyibiashara, utaenda China, utaenda Turkey, utaenda Dubai, utazunguka mataifa yote na utarudia mume wako ukiwa msafi. Wanawake wangapi waliobarikiwa wakaanza kutembea katika mataifa, but when they go out there, they are compromised. Can you also be trusted with assignments? Mungu aliheshimu maneno ya Samueli kwa sababu naye Samueli, he took his mandate so seriously that even when the Israelites had failed, he told them, for me, I cannot fail God. I will continue doing what I'm supposed to do. I will continue praying for you. Praise the name of the living God. How many people have been given a burden by God? God gives them a burden for the nation, they don't do it. He gives them a burden to pray for the servants of God, they don't do it. But so many people are men pleasers. They want to do what other people are going to see. Tungetaka kufanya mambo yale kila moja ataona, lakini wacha nikwambie, haianzii hapo. You can be at the back, you can be doing what nobody notices, or you are not seen in the position you are serving, but your time is coming. If you are faithful with the little, you can be entrusted with much. Praise the name of the living God. Can you be trusted with an assignment? Can you be entrusted with revelations concerning people's weaknesses? Mungu anaweza kukutrust ya kwamba atakufunulia mambo ya ndani ambayo anaona udhaifu katika maisha ya watu na uyaombee.
Wengine hayo ndiyo mambo huwa tunatumia kujipendekeza, kwa sababu wewe unajua, wewe hufunuliwa na Mungu. Nani amekwambia Mungu anatutumia kwa sababu tuko perfect? We are not perfect. Hii ni workshop. Hii ni garage ya Mungu. Na ukiona Mungu anakuambia huyu ako na shida fulani, huyu ako na shida fulani, huyu ako na kasoro fulani, ni garage. Na hapo ndio Mungu anakosa watu wa kuaminia mambo ya siri za watu na udhaifu wao ili waombe. Kwa sababu Mungu hasengenyi na wewe, hakuambii na wewe uambie mwingine, hakuonyeshi ndio upate information ya kujipendekeza. Hafanyi hivyo kuaibisha mtu, anafanya hivyo kwa sababu anapenda huyo mtu sana na angetaka mtu huyo aweze kusimama. Lakini wakati Mungu anakuja anatuonyesha mambo kama yale, tunaenda kuongea siri za Mungu na watu wengine. Can you be entrusted with divine revelation, with information that God has given to you? Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna mambo mengi hapa. Can you be entrusted with hard and sacrificial work? Like Paul. Paul was entrusted with hard and sacrificial work. Hata wakati Anania alienda kumwombea, aliambiwa nitakuonyesha, kwa sababu huyo mtu atateseka sana kwa ajili yangu. Na Mungu alijua kwamba Paul is equal. I can trust him. He can sacrifice, he can work hard, he can do anything for me. Na ndiposa Paul alitumiwa kuliko wale wengine. Jina la Bwana ipewe sifa. Can God trust you with hard and sacrificial work? Praise the name of the living God. Can God trust you with the trials and temptations? Je, Mungu anaweza kukuamini kama Ayubu? Alisemaje juu ya Ayubu? Job chapter 1 verse 9 to 12. What does the Bible say? Does Job fear God for nothing? Satan replied, have you not put a hedge around him and his household, everything he has? You have blessed the work of his hands, so that his flocks and herds are spared throughout the land. But stretch out your hand and strike everything he has, and he will surely curse you to your face. The Lord said to Satan, very well then, everything he has in your hands, but on the man himself do not lay your finger. Then Satan went out from the presence of the Lord. Bwana asifiwe sana. God was very confident about Job. Alikuwa na ujasiri. Wacha kusema ati mtu huyu kile kinafanya aniabudu, ananiabudu kwa sababu nimeweka ua juu ya watoto wake na mali yake. Hapana. Mimi namjua Ayubu. I can vouch for him. I trust him. Ya kwamba huyu mtu anipendi kwa sababu ya vitu. Ha? Shetani akasema hapana, huyu ni mambo ile huwa unamfanyia. Basi Mungu akamwambia, nimempatiana mikononi mwako, mali yake yote nimeipatiana mikononi mwako, ni yeye tu moyo wake usiuguze. Na hakika wakati shetani aliondoka, alienda akaua watoto, mali ikaibiwa, ingine ikachomwa, mambo yakafanyika. Lakini Ayubu alilala chini akaabudu Mungu. Mke wake tu ndio alimwambia laani Mungu. Praise the name of the living God. Job did not sin because God trusted in him. Can God trust you that because of his name you can go through trials? Ha? Unaweza kupitia majaribu kama moto. Ndio Mungu ahakikishie shetani ya kwamba wewe hautumikii Mungu kwa sababu mambo ni mazuri. Wewe unaweza kuabudu Mungu hata wakati mambo yako ni mabaya. Can God trust you with trials? Watu wengine wakipitia shida kidogo, ndio utajua watalaani hata Mungu. Wataongea mambo mengi. Kwa sababu gani?
Mungu hawezi kuwategemea na shida. Kuna watu wengi Mungu anaweza tu kuwategemea na baraka. Wakati wanabarikiwa na mambo ni mazuri, praise the Lord. Bwana asifiwe wapendwa, vile Bwana amenitendea. Na je, wakati hatendi bado atabaki kuwa Mungu? Utaendelea kutangaza ukuu wake, utaendelea kutangaza uaminifu wake. Wakati amekuachilia unapita katika hali ngumu. Can God trust you? May we pray for our hearts from today that we are going to be trustworthy, because God desires to raise men and women who are trustworthy. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana yeye ni mwaminifu na jina lake anaitwa kuaminika. Lakini two cannot walk together unless they agree. Lazima apate watu waaminifu. Si Mungu atusamehe siku ya leo mahali ametuangalia na akaona sisi sio waaminifu kwake, katika jina la Yesu Kristo. Si tumrudie Mungu, tumwambie Bwana, nitakuwa mwaminifu katika jina la Yesu. I will be trustworthy if you give me the anointing, if you give me your favor, if you give me, Lord, your wealth, kingdom wealth, I will be trustworthy. Call upon the name of the Lord for a minute and tell God, I will be trustworthy. I will not be changed by positions. I will not be changed by promotion. I will not be changed by money. In the mighty name of Jesus. Pesa hazitanibadilisha, cheo hakitanibadilisha, nitabaki kuwa mwaminifu. Mwambie Bwana, nisaidie kuwa mwaminifu. Nisaidie Bwana, nisamehe mahali sikuaminika. Kile uliniambia nifanye na sikufanya, nisamehe Bwana. Kule nimekuwa ni mimi ni wa kupendeza watu. Oh, ninafanya vizuri ninapoangaliwa. I want to be accountable to you, Lord. I want to be accountable to you. I am accountable to you, my Savior. In the mighty name of Jesus, where I have not been trustworthy in my finances, forgive me, Lord. Si mwambie Bwana, where you are not been trustworthy with the opposite sex, mwambie Bwana, forgive me. Where you have not been trustworthy in your secret life, in the mighty name of Jesus. Si mwambie Bwana, nisamehe Bwana, maisha yangu ya siri, kuna mambo nimefanya ambayo singefanya mbele ya watu. Oh, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Rekabaga.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty